Kwa furaha duniani. Bwana Yesu asifiwe. Mwokozi wetu anatupa furaha duniani. Bwana Yesu asifiwe. Tupatie Bwana Yesu makofi. Tunaendelea, tunaendelea, tunaenda kuimba chorus ingine. Tutaomba wapiga vyombo watusaidie. Kama tunaishi leo ni juu Yesu yuko Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni muda wa kumsifu Mungu, ni muda wa kumchezea Mungu, ni muda wa kumrudishia Mungu utukufu, sio kwa nguvu yako, lakini bali ni kwa neema ya Mungu. Ikiwa ninaishi leo, Bwana uko mwema. Ikiwa ninaishi leo, ikiwa ninaishi leo, Baba uko mwema. Ikiwa Kusanya mafikiri yako yote pamoja. Ni mengi ambaye Mungu ametutendea, ni mengi ambaye Mungu ametuepusha, ni mengi ambaye Mungu ametupigania katika giza la usiku. Ametupigania vita ambavyo vinavyoonekana na ambavyo sioonekana. Ndio maana tutaenda kumwabudu na kumtukuza, tutaenda kumuinua na kumsifu, maana anatosha na anaenea ndani ya maisha yetu. Hakuna wa kufanana na Bwana. Hakuna wa kufanana Mwokozi. Hakuna wa kufanana Masihi. Hakuna wa kufanana Jehova. Hakuna wa kufanana na Yesu.
Jina lako Mungu na heshima. Ninakutukuza Mungu wa milele, ninakubariki na kusifu Jehova. Hakuna Mungu kama na wewe.
Pamoja na hayo, tunakwenda kuendelea na kipindi chetu cha kufuata kusikia wahubiri wetu wa kwanza kwa Ebeneza, na pia kama desturi yetu, kwa muda huo huo tunatoa na sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Muhusika awe tayari, na tunawakaribisha watumishi wa Mungu. Karibu kwaya Ebeneza.
Nitakimbilia ndani ya Yesu.
Ingia, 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 uwe mmoja wa kondoo. Ingia, ingia. Oh, ingia, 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 uwe mmoja wa kondoo. Ingia, ingia,
Ingia.
uwe mmoja wa kondoo.
Tuombe. Mungu na mtakatifu, Bwana wetu Yesu Kristo, wewe unaiketi pale pa kuinuka, tunakusanyika mahali hapa ni kwa ajili ya jina lako. Neno lako inasema tukutafute kwa bidii na wewe utaonekana ndani ya maisha yetu. Tumeacha kila kitu Mungu, tunakuja kutafuta wewe kwa sababu tuna nia ya kukuona wewe ndani ya maisha yetu. Na ndio maana Bwana wangu, neno lako linasema wakati tunakuya ndani ya nyumba yako tusije mikono mitupu. Wapendwa na watoto wako, Bwana wangu, wamenyosha mkono kukutolea wewe. Bwana wangu, sadaka hii tunaiweka ndani ya mikono yako Mungu unayeona roho ya mwanadamu, unajua kila mmoja na mwingine mahali alipotumika na mahali alipotoa pesa hiyo. Mungu na mtakatifu, tunawakabidhi ndani ya mikono yako mahali walipopunguza, Bwana waweze kuwaongezea, watende mema sawa sawa na mapenzi yako Mungu, kwa sababu wewe Mungu ni Mungu ambako ubaki na deni ya mtu. Acha Bwana wangu, ulisema kwa njia hii tukujaribu, na wewe utafungua madirisha ya mbingu uko nyuma neno lako kwa ajili ya kulitimiza. Bariki watoto wako, bariki Bwana wangu, watende mema na waoneshe mkono wako, ujifunue tena ndani ya maisha yao, ujionekanishe Mungu, wakuone ndani ya maisha yao, katika jina la Yesu. Sadaka hii Mungu iwe ufunguo wa milango, uwe ufunguo wa madirisha, uwe ufunguo wa uponyaji, uwe ufunguo wa majibu ya mahitaji yao, uwe ufunguo Bwana wa mapromesi ambako uliwaaidia, katika jina la Yesu Kristo. Acha waone mkono wako. Asante Mtakatifu, tunabariki jina lako, ni katika jina la Yesu tunaomba na tunashukuru, amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hii chorus yenye tumemaliza kuimba imeendelea kurudi ndani yangu kila mara kila mara, na nimetaka tena kuisema. Ndugu yangu ambaye uko mahali hapa, uingie. Amen. Nasikia inaendelea kurudi, uingie. Tunakwenda kwenye kipindi cha kumaliza, kipindi cha mwisho ambacho ndio kipindi kinachotupa ujumbe ili tuweze kupata chakula cha kutuongoza katika safari yetu. Amen. Uingie, usiendelee kukaa nje. Tumezungumza maneno ya etiko ambayo tunahubiriwa kila siku. Ukikaa kwenye dirisha basi utapoteza kila kitu. Amen. Na Mungu mwenyewe hafurahii kifo cha aliyefanya nini? Aliyekufa. Bwana Yesu asifiwe. Karibu Papa Jonathan. Muombe mhubiri. Asante.
Baba wetu wa mbinguni, anayemiliki mambo yote ya ulimwengu na mbinguni, sai tunakwenda kumkabidhi mikononi mwako mtumishi wako. Ni wewe umemwandaa, ulimjua kabla angali tumboni mwa mama yake, ndivyo umemchagua. Usiku wa leo, magharibi ya leo, anaposimama kulihubiri neno lako, umtangulie, uwe kinywani mwake, umuvike nguvu, umpe uwezo wa kuweza kuyasema maneno yako jinsi yalivyo, na wote wanaoketi wapate kulisikiliza. Ninaamini ya kwamba neno lako litakwenda kubomoa vibambazi vya shetani na kuweza kukata njia ya kuweza kuwaonyesha wateule wako na lengo la kwenda kukuona huko mbinguni. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tunaomba. Amen.
Amen. Sote kwa pamoja tushangilie kwa kumpokea mtumishi wa Mungu.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa kupita kwa haraka,
Going fast.
nitaomba mtu mwenye iko na Biblia ya Kirundi
And somebody who has a Kirundi Bible
anisomee neno
and to read for me the word.
hili neno kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 19
And First King 19
mstari wa 18, atutafsirie hivyo hivyo kwa Kirundi.
and verse 18.
Yamara rero ngiye kwisigariza abantu 7,000 mu Bisirayeli batigeze bapfukamira Bayali canke ngo bamusome. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa Kiswahili asema nimejisazia, nimejiwekea akiba.
And it says that I reserved for myself,
Kuanzia 2020
starting from 2020
mpaka tunaingia 2021,
until 2021.
tuna taarifa nyingi.
And we have a lot of news.
Na ukirudia nyuma
If you go back
kwenye historia ya maisha yako,
in your life history,
tangu kuzaliwa, tangu uko ndani ya tumbo la mama yako,
since your birth, before, during inception,
wenda wazazi walikuhadisia,
maybe your parent told you,
yawezekana mengine umeyaishi ulipokuwa na akili,
and maybe you lived it when you start understanding, and maybe you ask yourself,
na ukawa unajiuliza, kwa nini leo?
why today?
Kuna nini mu maisha yangu?
And what's going on in my life?
Hapa ni wakati Eliya amefika mwisho,
And this is the time Elijah and they came to the end, told God,
anamwambia Mungu, uniue na mimi,
and also kill me, because
kwa sababu manabii wote wamekufa,
and all the prophets passed away.
nimebaki peke yangu.
I remain alone,
Kwa hiyo mimi siko bora,
and I'm not better.
unichukue na mimi,
And take me also.
nimebaki peke yangu.
I remain by myself.
Kwa sababu Ahabu
Because Ahab
na Yezebeli walikuwa wamefanya mapinduzi
and Jezebel, and they plotted a revolution.
kwa kila ambaye anayemtaja Mungu aliye hai
And to anyone who will speak about the living God, so he can be killed.
auawe. Na wale wenyewe wakutaka kufa walibadilika wende upande wa Yezebeli na Ahabu.
And those who didn't want to die, and the switch went onto the Jezebel and Ahab's side.
Na ikafika wakati Eliya akasema, nimebaki peke yangu upande wa Mungu aliye hai.
It reached a time. Elijah said that I remember myself by the side of the living God.
Lakini Mungu akamwambia kwamba nani alikwambia uko peke yako?
But God told him that, who told you that you are alone?
Akasema nina 7,000 nimejiwekea.
He said that I reserved myself 7,000, and those 7,000 didn't know why Ahab and Jezebel and killed a lot.
Hawa 7,000 hawakujua kwa nini Ahabu na Yezebeli waliua wengi, lakini wao hawajafikiwa.
But they didn't reach to him.
Walikuwa wanalindwa na mkono wasiouona kwa macho.
But they were plotting by his hand, and that they don't see by his.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Sio kwa maombi.
And not by prayer.
Hawakujua kwa nini wao hawajafikiwa.
And they didn't know why they didn't reach out to.
Kumbe kuna mkono usioonekana kwa macho uliokuwa unawalinda kwa sababu maalumu.
But there's a hand that is invisible that was protecting them and for an exact moment.
Kwa lugha nyingine, kurudisha heshima ya Mungu wa Israeli.
In other words, and to return the glory back to the God of Israel.
Kwa lugha nyingine, kuleta tena uamsho.
In other words, and to bring revival.
Kwa lugha nyingine, Mungu arudi kujulikana.
In other words, and so God can remain to be known.
Ndiyo sababu kubwa.
That is a great reason.
Wakati Daudi alifika
And the time David reached
akakuta wake zake walishapelekwa,
and found his wife were taken away,
akakutana
Mifugo yote imepelekwa,
And he found that all the herd is taken, and the house were burnt.
nyumba zimeunguzwa. Daudi akamuuliza Mungu, niwafate?
And David asked God, shall I follow them?
Mungu akamwambia, wafuate na vyote waliopeleka utavirudisha.
God told him, follow them. And everything that they have taken, you will bring back.
Maandiko yanasema Daudi aliwafuata
And the Bible said that David followed them.
wale watu.
Those people,
Walipofika kwao walifanya sherehe, wakachinja kondoo, wakachinja mbuzi,
and when they reached at the place, they feasted. And they slaughtered the cattle. They even slaughtered the muttons, and they feasted.
wakasherekea. Lakini vile vile waliteka nyara vya Israeli
And everything that they took as a beating from Israel, and they didn't touch.
hawakuvigusa. Na Daudi alipokwenda alipambana na vikarudi.
And when David arrived and fought and they came back.
Kwa nini?
Why?
Vile vitu mkono wa Bwana usioonekana
Those things, and the invisible hand of God that is not seen, and was hiding them,
ulikuwa unavilinda, maana Mungu alijua vitarudi kwa Daudi.
because God knew they will come back to David.
Ndiyo maana nataka tuimbe wimbo mmoja, umesikia unaingia ndani yangu.
And that's why I would like us to sing a song.
Karibu sana Baba Jina, nisaidie dakika 2.
Welcome, Papa Dina, help me. And for 2 minutes.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Makofi na vigelegele, makofi na vigelegele.
Praise Let your clap.
Oh! Rais wa Chad amekufa.
The president of Chad passed away.
Rais Magufuli amekufa.
Magufuli also, the president, passed away.
Nkurunziza amekufa.
Pierre Nkurunziza also died.
Rais Buyoya amekufa.
Buyoya also died.
Hauna hata gardienne, wewe upo.
And you don't have any warranty.
Hakuna hata nyumba kumi
And there's not even the servant who knows you.
Lakini yuko anayejua maisha yako,
But there's somebody who knows your life.
anajua kwa nini leo bado upo.
He knows why today you are alive.
Ndiyo maana
That's why.
akamwambia Eliya, nimejiwekea.
And he told Elijah, I put myself.
Korona imebeba wengi, nimejiwekea, nimejiwekea.
Corona took away so many people. I reserved. I reserved.
Unayo kazi maalumu.
And you have a very known case.
Wale 7,000 Mungu alikuwa amewaweka juu ya kazi maalumu.
Those 7,000, God preserved them for a specific job.
Haleluya. Umeona mengi,
You saw a lot.
umeyashuhudia.
You witnessed it.
Mama yako amekwambia, baba yako amekwambia, amekwambia tangu ungali ndani ya tumbo lake,
Your mother told you. Your father told you that since your inception,
Bwana amejiwekea.
God reserved.
Umelindwa na mkono wa Bwana usiouona kwa jicho lako.
You are being protected by invisible God, hand of God.
Hey, haleluya!
Hallelujah.
Akamwambia Eliya, nimejiwekea,
And he told Elijah, I reserved for myself.
nimejiwekea.
I reserved for myself.
Ahabu
Ahab
na Rahabu ni majina mawili tofauti.
and Rahab.
Nakwambia Ahabu na Yezebeli walizani wamemaliza, wamemzani wamemaliza.
Ahab and Jezebel, and they thought that they finished. They finished and they finished it.
Mambo yanayopitika duniani, lengo kubwa ni kunyamazisha kimya, injili ipotee.
And the thing that goes around the world, the good and the goal is just to silence you so the gospel can be lost.
Lakini kama adui anaweza kuresi, maana yake Yesu hakufa kumsalaba na kwamba Yesu hakufufuka.
But if the enemy could succeed, meaning that Jesus didn't die and Jesus didn't resurrect.
Lakini kama Yesu alikufa na akafufuka, ana masazo aliyojiwekea.
But if Jesus died and resurrected, and he has reservation that he put aside.
Haleluya!
Hallelujah.
Lazima injili ihubiriwe
And the gospel must be preached
kwa majonzi, kwa kilio.
by tears, with crying.
Lazima injili ya Yesu itahubiriwa,
The gospel of Jesus Christ must be preached.
na ndiye maana bado ungali hai, maana Bwana amekujiwekea mwenyewe.
That's why you are still alive. Because God has reserved you for himself.
Hakukuweka juu umpendezeshe mume wako, hakukuweka umpendezeshe mume wako, hakukuweka upendezeshe mke wako.
And he didn't put you there to please your husband or to please your wife. And he didn't put you there to please your wife. No.
Amekuweka kwa sababu maalumu, kwa sababu maalumu.
And he placed you there for an important mission.
Haleluya!
Hallelujah.
Matendo ya Mitume,
Act of Apostles.
Matendo ya Mitume sura ya 9
Act of Apostles.
mstari wa 13 mpaka 16. Mwingine juu ya haraka, mwingine atusaidie.
Somebody else.
Matendo ya Mitume 9:13, 16.
Acts 9, 13, 16, and then Acts
Kisha Matendo ya Mitume uende kwa mwingine atukamatie Matendo ya Mitume 3 mstari wa 2 mpaka wa 6.
of Apostle 3,
Kisha ataruka aende kwenye 4, 11, 13.
and then you continue to 4.
Matendo ya Mitume, tusaidie kwa haraka.
All, please help us in haste.
Soma kwa haraka Matendo ya Mitume 9:13, 16.
Act of Apostle, if you can read. 9, 13 to 16.
Tunasoma Matendo ya Mitume 9 mstari wake wa 13 hadi 16 katika jina la Yesu. Lakini Anania akajibu, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi, mabaya mengi aliyowatenda watakatifu wako Yerusalemu. Hata hapa ana amri itokayo kwa wakuu wa makuhani awafunge wote wakuitiayo jina lako. Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukue jina langu mbele ya mataifa Na wafalme na wana wa Israeli.
Alichukua jina langu.
He carried my name.
Maana nitamwonyesha yalivyo mengi yatakayompasa kuteswa kwa ajili ya jina langu.
Alichukua jina langu mbele ya mataifa
He took my name in front of the Gentiles
na mbele ya wafalme, alafu nitamuonesha mateso yaliyo nyuma
and in front of the kings. And I will show him the suffering that is behind carrying my name.
ya kulibeba jina langu. Haleluya.
Hallelujah.
Amen. 13, tusomee. Soma ile 4, 3, 2 mpaka 6.
Matendo 3:2 mpaka 6. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohane wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, "Tutazame sisi." Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, "Mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo na wa Nazareti, simama uende." Amen.
Sura ya 4, 11, 13.
4, Act of Apostle 4.
Sura ya Matendo sura ya 4 mstari wa 11 hadi 13. Yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohane na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwenye Matendo ya Mitume sura ya 9
And in the book of Acts, chapter 9,
tunaona habari za Paulo.
and we see the story about Paul.
Alikuwa bado anaitwa Sauli,
And there he was called Saul.
akakutana na Yesu.
And he met with Jesus.
Na wakati alikutana na Yesu, maandiko yanasema Yesu aliambia mtu anaitwa Anania
When he met with Jesus, the scripture says, and Jesus told somebody called Ananias so he can pray over Paul.
kwamba amuombee Paulo. Na Anania alimwambia mtu huyo, tumepata habari zake.
And Ananias was saying that, oh, this man, I know we heard about him.
Lakini Yesu alimwambia Anania aseme hiki ni chombo changu kiteule
But Jesus told Ananias, and this is my instrument, my chosen instrument, that
ambacho kitalibeba jina langu
will carry my name
mbele ya mataifa,
in front of the Gentiles, in front of the kings,
mbele ya wafalme, na atayaona mateso.
and he will see the suffering.
Acha niseme hivi, wanaolitaja jina la Yesu ni wengi,
Let me say this. Those who say Jesus' names are a lot, and all the religions say that.
dini zote zinalitaja, lakini wanaolibeba, Bwana sifiwe sana,
But those who carry, praise the Lord.
wanaolitaja ni wengi.
And those who call Jesus are a lot.
Kila mmoja anaweza kulitaja kwa profili yake.
And everyone might say it by his own profit.
Wengine wanaweza wakalitaja kwa biashara.
And maybe we say it because of business.
Nilisikia mtu mmoja anasema, mimi nikuombee usilete chochote.
And I heard somebody say, and oh, I will pray, don't bring anything.
Mkienda hospitali mnalipaga mabile, kwangu unakuja nikuombee bure.
When you go to hospital and you pay bills, and you are coming to me to pray for you for free, I cannot do that.
Siwezi kufanza hivyo, kwa sababu kwake kulitaja jina la Yesu ni business.
Because for him, to say Jesus' name is business,
Lakini Yesu anamwambia Anania,
but Jesus told Ananias,
Paulo atalibeba jina langu
Paul will carry my name
katika Kulibeba jina kuna gharama ya kulipa, kuna maumivu, kuna miba na misongoma, kuna vita.
In carrying that, there is a cost to be paid. There is pain. There are thorns and trouble. There will be a war.
Haleluya!
Hallelujah.
Akasema ataona yampasayo maumivu, mateso yatamfuata, sio kwa sababu ameiba, lakini juu anabeba jina langu, sababu hilo jina mahala litakapoingia linaenda kufanya kudeta.
I said that he will see the suffering and the trouble will follow him. And not because he stole, because he's carrying my name. And because that name, because where it will go, and it will go and it do a overthrow.
Haleluya!
Hallelujah.
Tunaona Paulo alipolibeba hilo jina alikutana na prison.
We saw Paul, and when he carried that name, and he met with prison.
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 Paulo alipolibeba alikutana na upepo,
And when Paul carried that, and he met with a storm,
upepo wa mbisho.
and the storm of contradiction.
Anataka kwenda mbele, unampiga arudie nyuma, lakini sababu ya uzito ya kile alichokuwa anabeba.
And he wanted to go forward, but he has been forced to go back. But because of the heaviness, and for whatever has been carried, hallelujah.
Haleluya! Paulo hakukuwa analitaja jina la Yesu kwa midomo,
And Paul was not saying Jesus' name by mouth, because he was carrying it.
alikuwa analibeba. Wengi walianza na kulibeba, lakini gharama ya kulibeba wameshindwa, wameamua kulitamka tu.
And many started by carrying it, but the cost of carrying that, and they couldn't. And they said that to pronounce it, and the name of Jesus just remained on the mouth,
Jina la Yesu linabaki kumidomo, sababu wamekimbia gharama ya kulibeba,
because they run away from the cost of carrying it, and they are afraid of being said on the wrong way.
wanaogopa kusemwa vibaya. Haleluya!
Hallelujah.
Wanaogopa vita ndani ya maisha yao,
And they refuse,
wanaamua kujiunga mahala kuko wengi,
they decided to connect themselves where there are many.
lakini wanaolibeba hata akiwa peke yake atasimama upande Mungu yuko.
But those who carry, even if he's alone, and he will stand on God's side.
Haleluya!
Hallelujah.
Na ndiye maana nataka niseme, hata shetani afanye nini,
That's why we have to say, even whatever Satan will do, and will never finish you.
hawezi kuwamaliza. Haleluya!
Hallelujah.
Wako wanaolibeba, wako
There are those who are carrying. There are.
wa baba kwa wamama
And the mothers and fathers
ambao Bwana amejiwekea.
that God has reserved.
Korona imepita ikawaacha, wachawi wamepita wakawaacha,
And the corona passed and they left it. And the witches passed and they reserved it.
masasi ilipita, blende zilipiga juu yao.
And the bullets flew, and the tanks passed over them.
Wengine walikuwa bado hata hawamjua Yesu,
And others even never knew Jesus.
lakini Bwana alikuwa anawaweka.
But God was reserved.
Haleluya!
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Kitabu cha Matendo ya Mitume
And the book of Acts of Apostles
sura ile ya 3
and verse 3, chapter 3.
kuna habari za mtu mmoja anaitwa alikuwa kiwete.
And there is a story about the person who was crippled.
Biblia inasema huyu kiwete alikuwa anapelekwa na watu kanisani,
And the Bible says that crippled man and was taken by people to the church.
halafu pale kanisani hakukuwa anaingia ndani ya kanisa.
And there in the church, and was not going inside the church.
Aseme kuna watu walikuwa wanambeba wanamwacha mlangoni.
And there are people who will bring him and they drop him by the door.
Alikuwa kiwete, lakini alikuwa na akili.
And was a crippled man, but had his mind.
Biblia inasema alikuwa na zaidi ya miaka 40.
And the Bible said that he was over 40 years.
Sijui hili zoezi alilianza miaka ngapi.
I don't know that exercise when it started out.
Tukiongea hapa balio wengi tuulize mwenye yuko na cash mfuko.
If we talk about him, and if we ask people who have cash in their pocket, and there are few,
Cash money ni wachache. Wengi, sio watu wengi wanakwenda na hela nyingi kanisani.
many, and not so many people go with money in the church.
Sasa ninajiuliza, huyu kiwete kwenye mlango wa kanisa
And I ask myself, and that crippled man by the gate of the church,
alikuwa anakuja apewe nini?
and was going there, what to be given what?
Maana kila mwenye kuja anakuja na pesa yake ya sadaka.
And because everyone coming was bringing a sacrifice, an offering.
Haleluya! Na hakuna mwenye anaweza kutoa kwenye kiwete kumlango aache kutoa sadaka, kwa sababu sadaka ni maandiko.
Hallelujah. And there's nobody who just not giving the offering instead of giving it to the crippled.
Na kulikuwa viwete wengine.
And there were also so many crippled people.
Kwa hiyo jioni viwete wengine wanahesabu.
But look at it. And the other crippled man's stick.
Wale wandugu walikuwa wanamnyanyua huyu kiwete mwingine,
And those Those people who are carrying these people, how much did you get?
Ulipata ngapi? Huenda hakupata chochote.
Oh, maybe you didn't get anything.
Haleluya.
Hallelujah.
Wengine wanahesabu.
And other people start counting.
Mimi nilikuwa mie leo nilisimama ku Walmart.
Oh, today I stood by Walmart.
Mwingine nilisimama nilikaa ku King Super.
And other one, oh, I stood by King Super.
Mwingine nilikaa ku gas station.
Oh, someone would say, I stood by the gas station.
Ona nimepata.
Oh, look, I found.
Kiwete yeye wa mlangoni kwa hekalu
But that creepy man by the gate of the church, but in the morning, and told them, oh, take me there by the gate.
hana chochote. Lakini asubuhi anawaambia wale watu, mnibebe tena kwenye mlango. Sikupata kitu, lakini nasikia roho yangu inafunga nisiende sehemu nyingine, mnibebe kwenye mlango.
I didn't get anything, but I feel that I don't have to go anywhere. Just take me to the gate.
Haleluya!
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Watu wanamnyanyua, wanampeleka mlangoni.
And the people will lift him. They take him to the door.
Haleluya!
Hallelujah.
Ukitaka kuendelea maisha ya kiroho, resite ya maisha ya kiroho itaonekana kwa wenye wako pembeni yako.
If you would like to go with your spiritual life, the success of spiritual life, and they need somebody and where do they direct you?
Wanakuelekeza wapi? Aliwaambia mnibebe hekaluni, wakawa wanambeba hekaluni, hawakumbeba kwenye bare.
And they told them, take me to the church. And so they took him to the church. And they didn't take him to the bar.
Haleluya!
Hallelujah.
Wakamwikalisha pale, wakamwikalisha pale
They made him stay there. They made him stay there.
kila siku, kila siku.
Every day. Every day.
Siku moja kukaja watumishi wa Mungu.
One day, and the men of God came.
Kuna mtihani hata sisi wahubiri wanaweza kutukamata kwa hiyo.
And there are some tests that even us, a preacher, they can take us for.
Petro akamwambia kiwete,
And Peter told the crippled man, we don't have money or gold.
hatuna fedha wala dhahabu. Neno la kufuata.
Ulicho nacho ndicho.
What we have, that is what we're going to give you.
Hata na mimi nilikuwa nasema hivyo na mwingine, lakini Petro alisema nilicho nacho.
Even myself, I was saying they say, what I have.
Amen.
Amen.
Akamwambia, uko sawa mama, Mungu akubariki.
Told him, oh, you are okay.
Hata na mimi nilikuwa nasema hivyo.
Yes, even myself, I was saying that.
Na walio wengi hapa tukiuliza wangesema tulicho nacho.
And many of us who are here, they say that what we have.
Petro akasema nilicho nacho kwa jina la Yesu, simama.
Peter said, what I have, in the name of Jesus, stand up.
Yule kiwete akasimama.
And that crippled man stood.
Aliposimama akaingia mwekalo, akashika Petro na Yohana,
When he stood, went in the church, and they hold Peter and John, and he hold their hand.
anawashika mkono. Alipokuwa anawashika mkono, aseme mkutano ukaanza kuangalia Petro na Yohana.
And when he was holding the hand, and the whole assembly started looking at Peter and John.
Petro akasema, mbona mnatuangalia kama vile sisi ndio tumemfanya huyu mtu kuwa mzima?
And Peter said, why are you looking at us? And as if we are the one who made this person to be whole.
Wakasema, ni nani sasa?
And who then?
Nyinyi ndio mko naye.
And you are with him.
Petro akaanza akamhubiri Yesu.
And Peter started. And he preached Jesus.
Alipomhubiri Yesu, watu 5,000
When he preached Jesus, and 10,000 people, they received Jesus Christ as their Savior.
wakampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi. Huyu kiwete hapa kumlango alikuwa anafuata nini?
And this crippled man by the gate, what was he following?
Ndani ya hili kanisa walikuwa wameweka utaratibu
In that church, and they put an order, condition, that all the preaching, any preacher, and never try and to bring the name of Jesus in that church, and teach about Abraham, and talk about Isaac, but name of Jesus, and should not be mentioned.
ya kwamba mafundisho yote, mhubiri yoyote asisubutu kuingiza jina la Yesu ndani ya hii kanisa. Mfundishe habari za Ibrahimu, mseme habari za Isaka, lakini jina la Yesu lisitajwe. Haleluya!
Hallelujah.
Wakati walipokaa wanapanga baraza, acha nikwambie ndugu yangu,
And when they stood and they planned, let me tell you, my beloved,
mbingu zilishasema hakuna wokovu katika jina lingine
and the heaven already said, and there's no salvation in other name.
duniani. Wanadamu wanasema jina la Yesu lisitajwe.
And the world, human beings, and the name of Jesus should not be mentioned.
Sasa tuone 90 minutes.
And we see in 90 minutes, hallelujah,
Haleluya! 90 minutes ya mechi,
and 90 minutes of the match, football match,
90 minutes ya mechi, kitu kimetokea, lakini korona haijatokea.
90 minutes, and because it's something that happened. But before Corona came up, and God knew, and before the problem, because God, He proclaims the end of the thing before the beginning.
Bwana anajua kabla ya tatizo, maana ni Mungu anatangaza mwisho kabla ya mwanzo. Ndiyo sababu unaniruhusu nikwambie,
That's why, and you allow me to tell you,
Hamani Aliandaa kifo cha Wayahudi, aliprepare na retard.
Haman, And he prepared the death of the Jews. And he prepared it late.
Esther alishakuwa ndani ya nyumba ya mfalme.
And Esther was already in the palace.
Échec ya Hamani ilitoka wapi?
And the failure of Haman came from where?
Mipango ya Hamani aliipanga too late.
And the plotting of Haman, and he planned late.
Mungu ameshamcamoufler ndani ya pale.
And God already snitched out Esther.
Divai iliisha kwenye harusi ya Kana, Yesu alishakutaniwa ndani ya harusi.
And the wine finished in the feast of Cana, and Jesus was already in the feast.
Ukinibeba watakaa kikao,
If you carry me, they will plot against you,
wanakaa na retard.
and they will sit and plot late.
Kuzimu kukikaa juu yako kunakaa na retard.
And if darkness plot against you, they already planned late.
Paulo alipokuwa analibeba
And when Paul was carrying,
alikutana na sumu ya nyoka yenye imeua wengine, bahari ilichafuka,
and they met with a poisonous snake that killed a lot. And the sea was stormed, and all the accusers came, stood up.
washitaka wa uongo walisimama, hakuna aliyeziwia, maana Paulo alikuwa analibeba, kwa sababu kila plani waliopanga juu ya Paulo
And there was nobody who prevented because Paul was already. Because every plan they were plotting against Paul, they already planned it later.
walipanga na retard. Bwana alishaandaje?
And God already prepared.
Mfalme wa Shamu
And the king of Syria,
anapanga kwamba
and he plotting that,
groupe za kwenda kuattaquer Israeli.
and the group that will attack Israel.
Elisha anakuja anamwambia mfalme, kuna plani imepangwa na wajeshi watatumwa njia hii na hii,
And Elisha came told the king, oh, there's a plan that is plotted. And there are the army that will come on this direction.
tuma armée ya Israeli kwenda.
And they send the army of Israel there.
Mfalme wa Israeli wa Shamu akituma majeshi, majeshi yake inafika na retard.
And the king of Syria, and when he will send his army, and his army will come late.
Akawaitisha wanajeshi wake akasema, ni nani msaliti
And he called his army. And he said, who is the
anaendaga kuwaibia siri?
betrayer who will go disclose the secret?
Juu kila tukienda tunaanguka mwambiskadi.
And because ever, oh, we are always falling in God.
Ni nani ambaye ni msaliti?
And who is betraying us?
Jeshi mmoja akasema, baba, unaweza kunipa neno?
Oh, one soldier said, do you allow me to say something?
Akamwambia sema.
He said, say.
Akasema, papa, ukikuya kututaarifu unakuyaga na retard, ungali ndani ya chumba yako, hauyakuya kutuambia.
Papa. And when you are bringing us late, you are in your room, before you tell us.
Ah, haleluya!
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of Jesus.
Wanani wanasema aseme
Who say that?
wanakuletea information ya kwamba hautalala.
Oh, they bring information. Oh, you won't sleep.
Walisema hautalala, walisema hautamaliza huu mwaka.
Oh, you won't sleep. Oh, you won't finish this year.
Mwambie wamepanga na retard.
Tell. Oh, they plotted late.
Haleluya!
Hallelujah.
Kataa huyo unabii, unabii unaokukosesha amani.
And refuse that prophecy. And the prophecy that lacks you peace.
Watu wanatabiri, oh, ninaona utamaliza huu mwaka.
And the people are prophesying. Oh, I see that you won't finish this year. No.
Wewe kesha unalibeba hilo jina, lipa gharama ya kulibeba.
Just only continue carrying and pay the cost of carrying the name.
Haleluya!
Hallelujah.
Hapana kutafuta watu walilala wanasema nini juu yako.
And not seeking for people who sleep and what they will say.
Tafuta Bwana anasema nini juu yako.
And seek God who will tell you what you are saying about me.
Haleluya!
Hallelujah.
Kiwete alikuwa pale, walishapanga.
And the crippled was there. They already planned.
Petro akamuinua, wakaingia naye, acha nikimbie.
Peter and lifted him. And they entered with him. Let me run.
Walipoingia,
When they entered,
Petro akamhubiri Yesu.
and Peter preached Jesus.
Afu angalia jinsi Mungu alivyo.
And you see how God is.
Hiyo siku viongozi wote
That day, all the leaders,
Bwana akawabana manyumbani, wakakuya na retard.
and God confined them in the house. They came late.
Alafu sasa wako wanakuja kwenye ibada,
When they are coming into the prayer,
wakakuta Petro ndio modérateur.
and they found Peter was officiating.
Wako kule mbali wanasikia jina la Yesu.
They are there, they listen. The name of Jesus.
Jésus, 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 il est vivant.
Jesus, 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 Jesus Christ,
Jésus, il est vivant, il
Alive. Listen.
Walevi huku
And are those drunkards?
ni wamelewa hapo, inakuwa saa 9 zilishawafika hapa,
Oh, maybe they are drunk. Yeah, it's already 2 o'clock. Maybe it's already over.
lakini kadiri wanasogea, mwingine anaambia mwenzake hawafanani walevi.
And the way they are approaching, and yes, and no, those are not drunkards.
Haleluya!
Hallelujah.
Wanasogelea kanisa, wanasikia sauti inatokea ndani ya kanisa,
And they came close to the chair and see the voice coming out from the church.
wanasema nani?
And said, who does it?
Yesu.
Jesus.
Au hapa haiko kwetu, inapaswa kuwa ni nyuma ya kanisa.
Yeah, no. This is not in our church.
Waumini wetu wanajua tuliwafundisha siku mingi.
Maybe it's, yeah, our believers know, and when they enter, they found, and nobody could be heard.
Walipoingia wakakuta hakuna anayeshikika. Yesu, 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 il est vivant, il est vivant, il est vivant, il est vivant.
Jesus, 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 Jesus. He's alive. He's alive. He's alive. He's alive.
Unajua hapakosagi wenye kujipendekeza.
You know? And there are always people who will lay and who go.
Waliojipendekeza wakakimbia kwa viongozi. Pastor, pastor, mimi tu, unaona mimi?
But yeah, you see only me.
Mimi tu, mimi sikutaka.
They say, oh, I didn't say.
Nani alisababisha haya?
And who created all this?
Wakasema ule aliyekuwa kiwete.
And who does that one who was a crippled man?
Ule aliyekuwa kiwete yuko wapi? Akasema ndio
And say, oh, that crippled one, where is he?
ule si miaka yote yuko hapa mbele ya mlango.
Oh, but all these years he was by the gate.
Sasa alikuwa hapa mbele ya mlango.
But he was by the gate.
Ndiye amesababisha haya.
And he's the one who created this.
Tungelijua tungemfukuzaga mapema.
If we knew, and we would have chased him.
Haleluya.
Hallelujah.
Tungelijua tungemfukuzaga.
If we only knew, we should have chased him away.
Hatukujua.
We didn't know.
Acha nikwambie, wale wanajua kuvuka frontiere, wenye kupitisha business kwenye frontiere
Let me tell you. And those who know how to cross the border, and those people who know how to sneak around business, and they don't give to somebody who has a coat.
hawapatiaki mwenye koti, wanatafutaga mwenye miguu chini, mwenye kufayo.
And they will find somebody who has no shoes.
Acha nikwambie neno moja,
Let me tell you something.
Mungu, bidhaa ya Mungu.
God.
Mama bidhaa, Bwana asifiwe.
Yeah.
Bidhaa ya Mungu, material ya Mungu,
God's visa and God's material.
kutaka Mungu ayavushe kwenye frontiere ya shetani,
And if you want God to cross you around into Satan's border, will put it in the box, and that will be called despise.
anaiwekaga mubox, inaitwa dharau. Heshima ya Mungu inafichama ndani ya dharau.
And the glory of God, it is hidden into despise.
Walipokuwa wanaangalia kiwete tu,
And when they were looking at the crippled man, said,
sikiliza, Waamerika wako na appareil moya inakuwa inatafuta kwenye kumetegwa grenade,
listen, the Americans, yes, they have a grenade detector, but the grenade of God, and Satan doesn't have the machine to detect it.
lakini grenade ya Mungu shetani hana appareil ya kuidetect. Sikiliza nikwambie,
This is I would love to tell you.
usinunue heshima.
And don't buy honor.
Ngoja Mungu afungue ile envelope ya aibu, ndani kunajificha heshima.
And then wait God to open that envelope.
Haleluya!
Hallelujah.
Mungu anakuficha kwenye envelope,
Yes, God is hiding you in an envelope.
amekuenvelope na envelope inaitwa aibu.
And he enveloped you with envelope called shame.
Ndio wengine wanasemaga usitafute heshima ya kununua, usilazimishe watu wakuheshimu.
And don't seek for glory. Oh, don't push people to glorify you.
Mungu akitoa ile envelope, wewe Mungu akifungua ile envelope, hautangoja kuomba heshima.
And if God opens that envelope, and you don't wait to ask for honor.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakasema huyu si kiwete, tungelijua.
But this is a crippled man. If he only knew, it was already late.
Ilishakuwa too late, ilishakuwa too late.
It was already late.
Haleluya, ilishakuwa too late, ilishakuwa too late.
Hallelujah. It was already late. It was already late.
Anayajua maisha yangu, anayajua na maisha yako.
And he knows my life. And he knows your life.
Sababu kubwa ya huyu kiwete,
And the great reason for that crippled man,
wengi tunamuona Petro na Yohana,
and most of I see only Peter and John.
lakini ile kauli, sikiliza nikwambie, yako mambo matatu ambayo Mungu anayoyafanza.
But this, listen, I will tell you. And there are three things that God, that he does.
Kuko eneo milieu,
And there is an environment,
kuna muda na mtu.
and there is time, and there is somebody.
Ndiyo maana Petro hakusema tulicho nacho, alisema nilicho nacho, kwa sababu unamhitaji mtu mmoja tu mwenye Mungu analeta na maisha yako ibadilike.
That's why Peter, and then, yeah, what we have. He said that what I have. Because, and we only need one person, the person, so the person can change.
Haleluya!
Hallelujah.
Kiwete alikuwa hajui
And the crippled man never knew.
Mungu alikuwa aliandaa milieu, ilikuwa kwenye mlango.
And the God had prepared already the environment so that it can be at the gate.
Kilichokuwa kinangojelewa ni saa na mtu, alafu remote control ya kulipua grenade.
And what was waiting for, it was the time and somebody. And the remote control to just explore that great.
Bwana ndiye alikuwa nayo mikono.
And only God that had it.
Bwana anangoja saa.
And God was waiting for the time.
Mwambie jirani yako, subiri muda tu,
Tell your neighbor. And just wait for the time.
imradi uko hai.
Yeah, just if you are alive.
Haleluya!
Hallelujah.
Bwana alikuwa anangoja muda.
And God was waiting for the time.
Muda ulipofika, aseme zaidi ya miaka 40,
And when the time came, and it's more than 40 years,
Petro akamwambia hivi, nilicho nacho.
and Peter told him, what I have.
Kwa nini?
Why?
Maana ndani ya Petro alikuwa amelibeba.
Because in Peter, and he was carrying.
Akasema sasa tunaingia pamoja.
He said, now, we are going together.
Haleluya!
Hallelujah.
Akamuempate, chukua nilicho nacho, chukua nilicho nacho, chukua nilicho nacho.
And he impacted him to receive what I have. Receive what I have. Receive what I have.
Petro, Yohana na kiwete, utatu utakatifu, nani ataziwia?
Peter, John, and the crippled. And the three of who can prevent them? Hallelujah.
Wakaingia.
They entered.
Walipofika ndani,
When they entered there,
watu wanamwangalia kiwete.
people looked at the crippled man.
Yesu, Yesu, Yesu.
He said, Jesus, Jesus, Jesus.
Ukienda kusoma kule chini, walipowaita walifika kwanza, walipotuliza watu haikuwezekana,
And if you read down there, when they called, they first arrived. And when they tried to silence people, they couldn't.
wakafanya kikao cha haraka, wakaitana pembeni, wakasema, Bwana, tulifundisha kwa miaka mingi,
And they just made a meeting. They called each other on the side. And we taught for a lot of years.
lakini tunawezaje tena kuwaambia watu
And how could we tell people again?
kwamba huyu Yesu ni mwongo, amekufa na hakufufuka?
And that Jesus is a liar and died, never resurrected.
Aseme na ishara mashuhuri, watu wote wameshafanya nini?
And all the sign everyone see.
Tutawaziwiaje hao watu?
And how could we prevent them?
Mmoja akasema niko na wazo.
And one said, I have an idea.
Una wazo gani?
What the idea?
Mimi naona hatutawaweza, lakini tuwaite tuwatishe.
I said, oh, we can conquer them. And so we can call them and then warn them.
Hivyo vyote unapita ndani ni vitisho, ni vitisho.
And everything that you have is their only warning, their only scares.
Bwana, haleluya!
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Tusimame.
Let's stand up.
Usake. Bwana yuko na ambao amejiwekea.
And God has reserved for himself somebody.
Mipango mingi inapangwa,
And many plans have been planned.
vyote jinsi vinavyozunguka, lengo ni moja.
And the way that and the goal is one.
Adui anataka injili inyamaze,
And the enemy wants the gospel to be silenced.
lakini kitu nachotaka nikwambie, kuna watu shetani alikoroga,
But the thing that I would like to tell you, and there are so many people that Satan corrupted.
amewakoroga, wamebaki wanalitaja jina la Yesu.
And they corrupted them. And they remain saying the name of Jesus.
Lakini ninachotaka kusema,
But what I would like to say,
kuna watu Mungu amejisazia,
and there are people that God has reserved.
Mungu amejiwekea, ambao watalibeba jina la Yesu,
And God has reserved those who will carry the name of Jesus.
ambao watarudisha uamsho,
There are those who will return the revival.
wenye kubeba mzigo.
Those who will carry the burden.
Watu watakutana na vita,
And people will encounter war, by the hand of God and will never forsake them.
lakini mkono wa Bwana hautawaachilia. Watakufa kwa wakati wa Mungu.
They will die in God's time.
Unataka kulibeba, unataka kusimama wale wanaolibeba.
Yeah, you want to carry it. And you want to stand in the midst of those who carry it.
Yawezekana vitisho vimefanya wewe umeanza kuliweka chini,
Maybe. And the skirt that made you, and you start
Wa kulitamka.
And you just remain somebody who just pronounce.
Jioni ya leo,
Tonight,
kama uko hapa,
if you are here,
nitakukaribisha, njoo hapa mbele tuombe.
I will welcome you to come here up front.
Sio wale wanataka kujenga manyumba,
I don't want those people who love to build houses.
aseme nina watu
I say I have people
nimejiwekea.
that I reserved.
Ahabu na Yezebeli asizani kwamba amemaliza.
Ahab and Jezebel. And don't think that they finished.
Nimejiwekea.
I reserved.
Maswala ya magonjwa sio tatizo yako.
And the issue of sickness is not your business.
Maswala ya vikao juu yako sio tatizo.
And the issue of all the meetings against you, if you only carry, if you accept to carry the cost, oh, don't just pronounce by your mouth.
Ukilibeba tu, ukikubali kubeba gharama, usilitaje kwa midomo tu. Hapana kuwa Mkristo wa hiari,
And don't be just an ordinary Christian.
uwe Mkristo wa mkataba na Mungu
Just be a Christian that has signed a contract with God.
ambaye atasema kama ninalala ni juu ya Bwana na ninaamka kwa ajili ya Bwana.
That will say, if I sleep, it's because of God. If I wake up, it's because of God.
Karibu hapa mbele.
Welcome here up front.
Nahitaji kuomba.
I would like to pray.
Oh, haleluya.
Hallelujah.
Na pesa yo nini yo. Karibu Pastor Lupani.
Welcome, Pastor Lupani.
Nzambe na pesa yo nini yo. Nzambe na pesa yo nini yo. Nzambe na pesa yo nini yo. Nataka uje hapa mbele.
I would like you to come here up front.
Wenda uko na historia yenye uliishi.
And maybe you have a story that you lived.
Ulikaa kwenye kitanda, ulikuwa hujamjua Yesu.
Yeah, you sat on the bed and you never knew Jesus.
Lakini wa kushoto wako alikufa, wa kulia akafa.
But on your left died, and on your right also died.
Mungu yuko na sababu ya kukufanya leo uko hai.
And God has a reason to make you alive.
Wamama wengine walijifungua
And other mothers delivered,
na hawakutoka kwenye chumba.
and they never came out from the room.
Wewe umetoka.
But you came out.
Una habari ambayo daktari alikuwa alikuambia.
And I knew that the doctor told you.
Una habari yenyewe daktari alikuwa alikuambia.
And I knew that the doctor told you.
Leo ni Mungu amenituma nikukumbushe uje hapa mbele.
But God sent me to remind you, come here up front.
Kuna ugonjwa uliovuma kule kwetu unaitwa kolera.
And there's a sickness that ravaged that was called cholera.
Kolera iliua watu wengi.
Cholera killed a lot of people.
Wewe ulipita.
But you passed.
Uliwahi kunywa pombe na wenzako.
And you drank beer with your friends.
Generation mlikunywa nayo pombe walikufa wote.
All the generation, all of them died.
Wewe ulipita.
But you passed.
Ulilelewa mikono ya wachawi lakini bado uko hai.
Yeah, you grew up in the hands of the witches, but yet you're still alive.
Ulijaribiwa mara kadhaa na kadhaa.
And you have been tested many times.
Mungu yuko na sababu.
God has a reason.
Hakukuweka juu ufunge ndoa, hakukuweka juu ununue jengo, hakukuweka juu uje Marekani.
Yeah, they didn't leave you so you can get married, or you buy a house, or for you to come to America.
Aseme atalibeba jina lako.
Say, will carry my name.
Ni kweli unalitaja, lakini Yesu anataka wanaolibeba.
Yes, really, you say the name. But God, Jesus wants the one.
Mwenye kubeba na kutaja ni wawili tofauti.
And those people who carry and those who say, they are two different people.
Mwenye kulibeba, kubeba kuna uzito.
And they carry heaviness.
Hey! Usekere.
Hallelujah.
Hakuna kikao cha wachawi, hakuna sumu ya korona, hakuna sumu ya nyoka.
There is no meeting of the witches. And there is no poison of corona. There is no poison of snakes.
Haleluya. Matangazo yote
And all the announcements and all the prophecies, God knows.
na matabiri yote Bwana anajua. Usitoke kanisa, usitoke ndani ya maombi.
Don't come out from the church. Don't come out from the prayer.
Kiwete hakukuwa anajua, wengine walizurura, lakini yeye hakujua kwa nini mimi Bwana ananibana niende tu kanisani kwenye mlango.
And the crippled man never knew. And the other people just neglected it. And why God is making me stick here,
Na siku ambako alipolipokea jina la Yesu, Hakuikaa nje tena, alivuka ule mlango wenyewe alikuwaga bado hayaivuka tangu miaka yote 40 na kitu.
but they, when they received The name of Jesus. And he never sat outside. And he crossed that gate. And all the 40 years and more that he never crossed.
Ukilibeba frontiere zote ulizowekewa.
If you carry me, and all the borders. And that's it.
Hey, haleluya!
Hallelujah.
Karibu.
Welcome, Pastor.
Tusimame basi tuombe.
Let's stand up, let's pray.
Simama tafadhali.
Let's stand up, please.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu, Mungu unayechagua watu wako, Mungu wewe unayechagua, unachagua watu watakaopindua ulimwengu. Bwana Yesu, tunashukuru kwa wamama wanaofika hapa mbele na wababa na kijana. Bwana, umewafanya kuwa vyombo vyako. Wakati Ibrahimu alipoenda kutoa mwanawe Isaka, mwana wa pekee, maandiko inasema ya kuwa walipokuwa njiani, Isaka alimuuliza babaye, kuni zipo, moto upo, mwana kondoo wa sadaka ya kuteketezwa yuko wapi? Na Ibrahimu akasema, Bwana atajipatia. Bwana, umejipatia watu watakaobeba injili ya siku za mwisho. Haleluya! Asante Bwana. Unateua wa mama, unateua wa baba, unateua vijana, unateua Bwana, unajipatia. Asante Yesu Kristo. Ona hawa wanaosimama hapa madhabahuni, Bwana Yesu, Bwana Yesu, wamejitoa kwa ajili ya kubeba jina lako. Haleluya. Wakina Yohana, wakina Petro walikuwa na mamlaka, lakini ulimwengu ulijua ya kuwa hawa walikuwa na Yesu Kristo. Acha wawe na Yesu Kristo ili walitangaze jina lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bariki Eriki anayesimama hapa Bwana, unayo shabaha juu ya maisha yake, unayo shabaha mtakatifu. Maandiko inasema ya kuwa Matendo ya Mitume 9 nasema ulipomchagua Mtume Paulo ulisema hii ni chombo, ni chombo katika jina la Yesu. Dada ni chombo katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, e mtakatifu. Oh, haleluya! Ulipochagua wanafunzi ulipuliza Roho Mtakatifu na ukasema pokea, pokea. Bwana Yesu, ona chombo kenye umejichagulia sasa jioni ya leo katika jina la Yesu. Haleluya! Mimi na Roho wako, acha Roho wako atende kazi, acha Roho wako ajipatie katika jina la Yesu. Haleluya, asante Yesu. E mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu, wewe unatenda muujiza. Mhubiri ametuambia unatangaza mwisho kuliko mwanzo. Bwana Yesu, hatujachelewa, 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 sababu tunalitaja jina lako katika jina la Yesu. Mpaka kijana mafuta, mafuta mabichi, asimame kwenye msingi wa neno lako, asimame kwa ujasiri, sababu maandiko inasema waliona ujasiri wao, waliona ujasiri. Acha asimame kwa ujasiri akiwa kazini, akiwa nyumbani, asimame kwa ujasiri. Ujasiri anaokuwa nao ni kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya, asante. Namweka Viki mikononi mwako Bwana, ni chombo unayechagua kwa ajili ya utukufu wako. Vipaji vyenye uko navyo Bwana vikuinue wewe. E Bwana, e Mungu wa Nazareti, Bwana unayebadilisha maisha ya mwanadamu, wewe Biblia amesema vinaodharauliwa ndivyo unavyoviheshimu. Asante Yesu, na hiyo ndiyo siri yako, hiyo ndiyo siri yako, sio siri ya mwanadamu. Bariki mama huyu anayesimama hapa madhabahuni, umtumie kama chombo chako. Asante Yesu. Bariki watakatifu wako Baba, bariki kanisa mzima, bariki watu wako Bwana Yesu. Tunashukuru kwa ibada hii Bariki mtumishi wa Mungu anayetoa neno la uzima. Jina lako lihimidiwe milele hata milele. O Bwana, hata wagonjwa tunaweka mikononi mwako, katika jina la Yesu wapokee afya. Tunalibariki kundi nzima na twende na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Bwana wabariki, twende na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo.
May God bless you. Let's go with the peace of the Lord. Hallelujah.
Tusaidie, mtusaidie, salamu kwa nje itakuwa vema. Tumeshapitisha muda kidogo.